Huko Korea Kaskazini ambapo linalovuma ni video inayomwonyesha rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akilia.
Kulikoni? Naye ni kiongozi jasiri.
Ujasiri haumaanishi unapoguswa na jambo usilie. Hawa kikubwa ni kwamba alikuwa kwenye akihutubia kwenye mkutano wa kitaifa uliokutanisha wanawake na hususan kina mama mjini Pyongyang, ambapo alikuwa anawaambia wanawake wa taifa hilo kuongeza juhudi katika kuzaa watoto, huku akisema kwa sasa hivi nchi yao inakabiliwa na upungufu wa watoto. Kwa hiyo anaona kuna hatari kubwa ya kupoteza nguvu kazi ya taifa kama wakina mama wa nchi hiyo wakiendelea na utaratibu wa kuwa wengi wao na mtoto mmoja. Kwa hiyo Kim Jong Un alilazimika kulia akiwaambia kina mama, nao waomba mzae kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa sababu tunapungukiwa na nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tafadhalini mama zangu, naomba mzae. Rais huyo akaangua kilio. Kwa hiyo video hiyo ambayo imeenea kwenye mitandao ya kijamii imeleta gumzo kweli kweli, ambapo mbali na hivyo vyombo vya habari vya Korea Kaskazini pia vimesema ili kunusuru changamoto hiyo, upungufu wa watu, serikali imeanzisha mpango wa manufaa kwa familia, ambapo familia zilizo na watoto zaidi ya watatu hawa watapata chakula bure, makazi bure, lakini pia kuna ruzuku za kujikimu ambazo zinatolewa na serikali ikiwemo chakula na dawa bila malipo pamoja na elimu bure kwa watoto. Kwa hiyo rais amesema wao kama serikali wanataka kushirikiana karibu kabisa na kina mama kwa sababu wanaamini ndio wana nafasi kubwa ya kuongeza nguvu kazi ya taifa. Lakini kikubwa anawaambia, naomba wakina mama wa Korea Kaskazini mzae.
Hayo ni hapo ukiongeza kitu utaondoa jambo.
Ehe. Basi
Wanasemaje watu wa mitandaoni?
anaitwa Bijan Pola, msema kweli, kutoka Instagram, anasema huyu jamaa huwa anamuona mpole kweli anapoongea na raia wake, lakini akiongea na wanaotaka kumjaribu utamuona mchungu, kwa sababu ya ile taswira ambayo inaonekana mara nyingi hawamuoni Kim Jong Un akicheka. Lakini Mercy Buta Facebook anasema wakitaka watu wengi si waruhusu mataifa mengine wakaishi kwenye nchi yao ili wazaliane na wawape hizo ofa waone. Lakini kuna mwingine anasema huko kwetu Afrika walete hiyo ofa ya kwenda kuzaa Korea Kaskazini wapate kazi.
Sisi tuko vizuri kwa sababu tunapenda watu, tunapenda watoto, tunapenda nguvu kazi.
Mm.
Ehe, na taifa lolote lile, nguvu kazi, rasilimali watu ni muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo kiongozi anapoona hali inateteresha, kuna zile alama za hatari, lazima arejee chini kwa watu wake.
Mhm. Kabisa. Nadhani pia Kim Jong Un ameliona hilo, ndio maana ametoa wito kwa kina mama. Lakini kwingine